Habari ndugu mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu au kuungana nasi katika chaneli yetu, ningependa kukukaribisha sana na kukusihi endelea kubaki katika chaneli yetu, tujifunze Kiswahili pamoja. Language Crush Swahili ni chaneli pekee itakayokusaidia kuzungumza Kiswahili kwa wepesi kabisa, kwa sababu tunafundisha mambo mengi ikiwemo tamaduni za watu wa Afrika Mashariki, misingi ya Kiswahili na mambo mengi zaidi. Na leo tutakuwa katika vyombo vya usafiri wa umma. Tuna bajaji, tuna bodaboda, tuna daladala. Hivi ni vyombo vya usafiri vinavyotumiwa na watu wengi ukiwa hapa Tanzania, kwa sababu ni bei nafuu na kulingana na vipato vya watu wengi, hivyo ni usafiri ambao kila mtu anaumudu. Vyombo vya usafiri wa umma kwa hapa Tanzania mambo ni tofauti kabisa, yaani hatuna nauli ambazo ni rasmi. Mnaweza mkawa mmepanda daladala moja au bajaji moja au basi moja, yani magari makubwa ya mikoani, lakini kila abiria akalipa nauli ambayo ni tofauti na abiria mwingine. Mambo yakoje katika nchi zenu? Kwa hapa Tanzania inategemeana tu na wewe ambavyo umefanya maongezi kabla ya kupanda kwenye chombo cha usafiri na mshika fedha au kondakta. Sasa twende nikupeleke moja kwa moja nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukatumia usafiri wa umma ukiwa hapa Tanzania. Tazama. Niko katika kituo cha daladala na nitakuonyesha namna ambavyo unaweza ukatumia usafiri wa daladala ukiwa hapa Tanzania. Ni usafiri ambao ni rahisi na ni usafiri wa umma. Huu ni usafiri ambao kila mtu anaumudu kwa sababu bei zake ni rahisi ukilinganisha na usafiri wa binafsi. Twende pamoja. Hey, mambo safi, mnaelekea wapi?
Au sogea karibu. Poa, mambo. Njiro.
Shilingi ngapi Njiro?
600.
600 na 500.
Hakika. Ongeza nauli, nauli ni 600 dada.
Na 500 na 500 please.
Unashukia wapi?
Nashukia kwa Msola.
Ingia mbele mbele yao hiyo.
Niko katika daladala na naelekea Njiro na nasubiri gari ijae ili tuweze kuendelea na safari. Twende pamoja. Na ni utaratibu, unapofika kwenye kituo cha mabasi au magari, unapaswa kusubiri kwa muda gari ijae ndipo muweze kuendelea na safari. Hivyo unapaswa kuwa na subira kidogo, ukisubiria abiria wengine ili gari ijae ndipo muweze kuendelea na safari. Hapa palikuwa ni kituo kidogo cha mabasi katika mji wa Arusha na panaitwa Kilombero. Hebu naomba nikuulize ndugu mtazamaji, katika nchi zenu mifumo ikoje katika usafiri wa umma? Huwa mnafanya mazungumzo ya bei kabla ya kuanza safari au kuna bei ambayo ni rasmi? Na huwa mnalipa nauli baada ya safari au kabla ya kuanza safari au katikati ya safari? Kwa hapa Tanzania, ili uweze kupata bei ambayo ni rafiki katika nauli, unapaswa kufanya mazungumzo ya bei kabla ya kuanza safari yako. Na hebu twende nikupeleke moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha bajaji ukaangalie namna ambavyo unaweza ukatumia usafiri wa bajaji ukiwa hapa Tanzania. Na utaratibu ni ule ule, tunafanya mazungumzo ya bei kabla ya kuanza safari. Twende pamoja. Kwa hivyo niko katika kituo cha bajaji na nitakuonyesha namna ambavyo usafiri wa bajaji unapatikana ukiwa hapa Tanzania. Twende pamoja. Hey, mambo safi, habari ya saizi?
Poa, vipi? Safi.
Nataka niende Sakina. Shilingi ngapi?
Sakina sehemu gani?
Sakina kwa Idi.
Kwa hili pale 8,000.
Mpunguzie
Hapo nimekupa bei nzuri basi, okay. Nifanyie 7,000.
na 5,000.
Fanya 6,000.
Twende. Na malipo ya safari yako, yani nauli, unaweza ukafanya mwanzoni mwa safari yako. Wakati unaingia kwenye gari unaweza ukafanya malipo, Au unaweza ukafanya malipo katikati ya safari. Wakati mnaendelea na safari, kondakta atapita na kukusanya nauli. Au unaweza ukafanya malipo ya nauli yako mwishoni mwa safari yako. Wakati umefika, wakati unashuka kwenye gari, unaweza ukafanya malipo yako. Lakini hii ni kwa daladala, bodaboda na bajaji. Kwa mabasi ya mikoani unafanya malipo ya nauli kabla ya kuanza safari yako. Twende nikupeleke katika usafiri wa bodaboda. Bodaboda ni usafiri ambao ni wa haraka na ni rahisi. Bodaboda inaweza ikabeba watu wawili mpaka watatu pamoja na dereva. Na hivyo basi twende pamoja nikakuonyeshe namna ambavyo unaweza ukafanya mazungumzo ya nauli na mwendesha bodaboda.
Hey, mambo.
Hapo mwambie. Poa, mambo vipi?
Safi. Habari ya saizi?
Kwema? Salama, hali?
Salama. Nataka niende Mbauda.
Ndio.
Kutoka hapo mpaka Mbauda shilingi ngapi?
Ni shilingi 2000 tu.
2000.
Ndio.
Na 1500.
Ah, 2000 sawa.
1500 bwana. Please.
Okay, sawa, twende. Uko tayari?
Eh, niko tayari.
Hivi na nyie mnatambua hivi vyombo vya usafiri kwa majina gani? Bodaboda, bajaji na daladala. Na je, ni vyombo vya usafiri ambavyo vinatumika kubeba abiria kama vyombo vya usafiri wa umma katika nchi yako? Hebu tafadhali tujuzane hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Na nikukumbushe kwamba tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo unaweza ukatumia usafiri wa umma ukiwa hapa Tanzania na namna ambavyo unaweza ukafanya malipo katika usafiri wa umma ukiwa hapa Tanzania. Tukasema kwamba unaweza ukatumia daladala kama usafiri wa umma au pikipiki kama usafiri wa umma au bajaji kama usafiri wa umma. Hivi ni baadhi tu ya vyombo vya usafiri wa umma ambavyo nimevitaja kwa siku ya leo, lakini tuna vyombo vingine vingi vya usafiri wa umma ambavyo vinatumika kila leo kama vile ndege, pantoni na vinginevyo vingi. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Nikukumbushe kwamba ulikuwa nami Bridget kutoka Tanzania katika somo letu la leo. Hivyo basi, kama una maoni au una wazo la nini tuzungumzie kipindi kijacho, niandikie ujumbe wako hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Na kama umevutiwa na somo langu la leo, usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kushare video yangu. Kwa heri, tuonane kipindi kijacho, tujifunze Kiswahili pamoja.